Na hawa ndio mastaa ambao walipendeza zaidi katika ile siku ya birthday ya CCM ya kutimiza miaka kadhaa. Na lazima tuanze na mfalme pamoja na malikia jamani. Kiukweli hawa watu ukiachilia mbali tu ukubwa wao, lakini ni watu ambao waliamua kutokelezea, wakatokelezea mpaka wakatokelezea tena. Wametoka na theme ya Kinigeria na hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa acha tuanze kupitia vazi la moja moja. Wapo wengi sana lakini tunaanza na Diamond pamoja na Dazu. Tuanze na Zuhura. Zuchu bana, katika mikutano kama hii waga anajua kabisa ama designer wake anafahamu kwamba event ni ipi na msanii wake avae kitu gani kuendana na hiyo event. Sasa kwa sababu hii ni event ya CCM na kama mnavyojua ni event ya heshima, kwa hiyo vazi lake lilikuwa ni hili paa la heshima. Huko kila msanii alivaa vazi la heshima. Mimi nilichopenda kwanza ni kitambaa. Kitambaa kimenyooka kiukweli, yani ukizungumzia material katika kitambaa ni huyo fundi sio mwizi yani. Fundi sio mbabaifu, anamtengenezea nguo nzuri sana Zuchu, lakini pia hatujazoea kumuona Zuchu katika nywele za namna hii, lakini alikuwa hajajua tu kwamba hizi nywele za namna hii waga zinampendeza kinoma noma. Na kitu kingine ambacho nimenotice kutokana na huu muonekano wa Zuchu ni kwamba Zuchu akivaa hivi anapendeza sana. Sasa mimi ningetamani asiishie hapa tu, angeendelea hata pia katika shows zake nyingine avae kinamna hii bana. Yani hebu fanya changes kwenye game. Huyo ndio Zuhura bwana, akiimba mpaka mwili wote unaanza kusisimka namna hii. Okay, so hiyo ilikuwa ndio outfit yake, na kama unavyoona hapo kidogo kipande kinaonyesha akiwa ana perform, mama yake akiwa hajamwacha nyuma mtoto wake, wanashangiliana bwana we. Lakini vazi la pili la Diamond Platnumz katika hizi sherehe za CCM halijaenda mbali sana na vazi la kwanza ambalo alilivaa katika sherehe ya CCM ya mkutano mkuu wa CCM uliopita, na this time katika sherehe ya birthday ya CCM amevaa vazi hili hapana. Ukiangalia mavazi mawili yanarandana sana, isipokuwa tu moja liko na nakshi nyeusi na lingine liko na nakshi hizo za rangi ya silver kama sijakosea, ama ile rangi ya maji ile. Kwa hiyo designer wa Diamond naye pia apewe maua yake kwa sababu anajitahidi sana katika kuhakikisha Diamond anatokelezea na muonekano mzuri. This time amevaa na hiyo lace. Tumeweza kuona wa Nigeria wa kiume ndio wamekuwa wakivaa sana hizo lesi na nini, lakini this time tunaona Diamond naye pia amekuja kitofauti, kwa sababu hii tumezoea kuona wanawake ndio waga wanavaa hizo lesi, lakini Diamond this time amekula lesi moja matata pale kati. Kama unaona vizuri, nadhani unaweza kuwa unaiona hiyo lesi hapo katikati. So mimi nimependa ili vazi kwa ujumla wake kuanzia juu mpaka chini, kila kitu ambacho amekiweka kimempendeza sana. Nimependa accessories, nimependa kikofia iko theme ya Kinigeria iliyonyooka mpaka imenyooka tena. Alikiba, King Kiba, na yeye ni moja kati ya watu ambao walitokelezea na muonekano mzuri sana. Yeye alikuja kitofauti, alivaa zake kizibao cha suti kile, shati yake ya njano pamoja na suruali ya kijani, na hakutaka mambo mengi, alikuwa very simple, lakini alikuwa amependeza kinoma noma. Yani muonekano wake haujakaa kihuni. Mnaona Alikiba anapendaga kukata nywele zake zinakaa tu simple kawaida. Kwa hiyo yeye ametoka na muonekano wa kiheshimiwa, na vile vile wote hawa walipata wasaa kuperform na performance zilikuwa zimenyooka sana. Na mimi najiuliza kitu kimoja, hivi wasanii wetu asilimia 98 ni CCM Kwa sababu hapa tunamuona Alikiba, tunamuona Diamond, tunamuona Zuchu, Wema Sepetu, wasanii wakubwa almost wote wako kwenye chama la wana, ama inakuwaje jamani? Hebu mnieleweshe kidogo, kwa sababu nimeona wasanii wachache tu ndio wako Chadema kule. Mfano dada yetu mke wa Mlilo Shamsa Ford, tumeona yeye alikuwaga yuko Chadema. Sasa sijui kama alirudi CCM ama ni aje, lakini anyway turudi katika mada yetu ama topic yetu. So Alikiba ameua kinoma noma, muonekano mzuri, bwana, tabasamu zuri, amependeza kwa kifupi. Binafsi nimelipenda sana vazi la Gladness Kifaruka, na yeye amekuja na aina ya kipekee yake. Hii sijui tuiite utumbo ama tuiite namna gani, lakini ni vazi ambalo limeendana na rangi ambayo ilikuwa inahitajika katika shughuli hii ya birthday CCM ya kutimiza miaka kadhaa. Lakini mimi nimependa muundo wake, nimependa rangi yake, nimependa kila kitu kutoka katika hili vazi la Gladness Kifaruka. Of course yeye Amevaa zake lesi pamoja na suruali bwanga na kishati kidogodogo ndani, na hivyo imempatia muonekano mmoja amazing kinoma noma. Huyo ni Gladi, na wakati anaenda alivaa hivi, au sio bwana? Na siku ya tukio lenyewe akavaa hivi. Kwa hiyo amepata muonekano mmoja bomba kinoma noma. Lakini pia nimeona hapa kuna picha ya dada yetu Lamata. Lamata kwenye kuvaa bwana waga akosei. Unajua mshono na umbo, alafu kuna watu waga wanajielewa kwamba mimi, anajua kabisa kwamba mimi nikivaa hivi nitapendeza na nikivaa hivi nitavuruga. Kwa hiyo Lamata amevaa zake gauni yake moja nzuri sana ambayo inamwachia, inampa uhuru kutokana na ukubwa wa mwili wake, amekuwa yuko on point kabisa. Tukisonga mbele tunakutana bado na Gladi akiwa kwenye pose, lakini pia wasanii wengine wa Jua Kali utakuja kuona katika next video. Nimekuandalia list special kabisa ili uweze kuona wasanii wa Jua Kali jinsi ambavyo wamependeza katika hii birthday ya CCM ama sherehe hiyo ambayo ni ya kutimiza miaka kadhaa ya CCM. So Gladness pamoja na dada yetu Lamata, huu ndio ulikuwa muonekano wao na wote wamependeza. Siku hizi mastaa wengi wakialikwa bwana waga wanaalikika, yani wanavaa vitu vinavyovalika. Zamani kidogo tulikuwa tunaona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ajabu ajabu, unakuta mtu theme ni hii, mtu anavaa kitu kingine, lakini nowadays naona mastaa wetu wamejifunza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Kajala naye pia hakubaki nyuma, Queen Masanja naye pia hakubaki nyuma. So Queen Masanja utamuona muonekano wake vizuri katika mastaa Jua Kali. Hapa naomba tu focus kwa Kajala kwanza. Kajala yeye alivaa yellow. Naona mastaa wengi waga wanapenda kuvaa rangi ya kijani, lakini kwa Kajala this time akawa amekuja tofauti kidogo, amevaa gauni yake ya yellow na amependeza kinoma noma. Huyo hapa Kajala jamani, cameraman wala focus sana why. Anyway, hilo ndio lilikuwa gauni lake mwenyewe amevaa na amependeza. Lulu Diva amemwona eh? Nywele inchi sijui ngapi hizo, inchi 50 nini hiyo. Anyway, Dr. Kumbuka naye kama unavyomuona hapo na mastaa wengine wa Jua Kali wengi wakiwa around hapo. Kiukweli watu walipendeza, yani watu walipendeza. Ukisikia sherehe basi ujue ni sherehe kweli. Madevu naye hakubaki nyuma, yuko hapo. Mastaa almost wote walikuwepo katika hii sherehe ya CCM. Huu ndio ulikuwa muonekano wa dada yetu Dayna Nyange, japokuwa siku hizi kidogo kwenye muziki hatumsikii, lakini jina lake, muziki wake bado vinaendelea kuishi na yeye ametokelezea hivyo. Of course alivaa suti, na kama unavyojua Dar es Salaam sasa hivi ni joto, kwa hiyo muda mwingi akawa anatembea na koti yake mkononi, lakini alipendeza kiukweli. Katika picha hii niambie umemtambua nani? Mimi sitaki kutia neno, lakini pia tuko na dada yetu Mainda hapa. Tuko na dada yetu Doris pale kati, wote wakiwa katika nyuso za furaha, wakiwa wamependeza kabisa, maua mengi kwao. Malaika pia hakubaki nyuma, na hili ni vazi ambalo mwenyewe lilichagua kulivaa. I told you guys kwamba hii ni event ya heshima, kwa kila mtu lazima ashike adabu yake anapokwenda huko. Wale waliozoea kuvaa viguo vya ajabu, basi siku ya jana walitia adabu kweli kweli kwenye kuhakikisha wanavaa mavazi ambayo yanawastiri kweli kweli. Api, huu ndio ulikuwa muonekano wake, very simple lakini very demure, very classic. Amependeza sana. Lakini Queen Darleen naye pia amekaa kama mbunge fulani hivi. Bwana, lakini pia tunaye Doris hapa, tumeshapitia pia kumuona ni oh! Is this Dayna Nyange or Doris, guys? Oh my goodness, I'm so sorry. In previous photo nilisema Dayna Nyange. Hawa watu wawili kiukweli wanafanana, mimi wananishindaga hata kuwatofautisha kabisa. Huyu ni Doris, sio Dayna Nyange. Oh my God. Okay, so Doto Magari naye pia unamwachaje nyuma kwa mfano, lakini pia dada yetu Irene Paul aliweza kushiriki kikamilifu kabisa mwanzo mpaka mwisho wa tukio hilo, na hii ni account ya Instagram ya CCM. Wameposti huko picha za mastaa mbalimbali kina Mwijaku. Bwana, tunajaribu kupata picha za hapa na pale kutoka katika page hii hapa ya CCM, ambapo wameshare na sisi picha mbalimbali za mastaa wetu wakiwa wanashiriki hiyo sherehe ya miaka kadhaa ya CCM. Hii ni timu Jua Kali hii ya kitu kaa hiyo, timu Jua Kali pamoja na mastaa wengine Wako hapo bana, utawaambia nini? So guys, mi nadhani kwa hapa, acha tuishie hapa, alafu sasa tuanze kuangalia jinsi mastaa wa Jua Kali walivyonoga, lakini pia sio tu kunoga, jinsi pia walivyofanya mambo walioyafanya. Na hii imejirudia pia, hata last time walifanya hivi, yani walipendeza na walipofika katika eneo la tukio kuna kitu walikifanya. Ni kitu gani? Twenzetu tukacheki.